Za mwisho. Na ukiangalia katika eneo hili utaona kwamba kuna idadi kubwa.
Sawa.
Kikao cha hekima, sababu ya yetu, chombo cha neema, chombo cha heshima, chombo bora cha ibada, waridi lenye fumbo, mnara wa Daudi, mnara wa pembe, nyumba ya dhahabu, sanduku la agano, mlango wa mbingu.
Wapenzi watazamaji wa Sal Media, tupo katika majonzi makubwa ya mpendo wetu Kardinali Pengo. Tuko katika kanisa kuu la Mtakatifu Josefu. Leo tutazungumza na waombolezaji. Unaitwa bwana nani?
Naitwa Quintin Matembo.
Ndiyo.
Yeah.
Je, unaweza ukatuelezea jinsi gani Kardinali Pengo kwa utumishi wake wa miaka yote hii?
Kwa kweli Kardinali Pengo namfahamu vizuri sana. Namfahamu kutokana na utendaji wake uliotukuka ndani ya kanisa. Ameweza kufanya mambo mengi sana ya kanisa Katoliki hapa Tanzania na jimbo kuu Dar es Salaam. Namkumbuka akiwa askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam, alikuwa akijitahidi kuhamasisha waamini kushikamana, WAWATA wakina mama ambao aliwapenda sana na UWAKA aliwapenda sana. Kwa ujumla vyama vya kitume alikuwa navyo karibu sana katika utendaji wake na kuhakikisha anatekeleza majukumu ya kanisa vizuri. Kingine ambacho namkumbuka na Pengo ni unyenyekevu. Alikuwa ni baba mnyenyekevu sana. Hata ongea yake ilikuwa ni ile ya kinyenyekevu. Alikuwa anapenda watu tusali vizuri, kila wakati anatukumbusha tuweze kusali. Na kingine nakumbuka mwaka 2024 alikuja parokiani kwetu, alituhamasisha vizuri sana wakati amekuja kutoa kipaimara kwa watoto wetu. Alifanya vizuri na tulikaa naye, tulikuwa naye chakula, tulicheka naye. Niseme tu yani kifo chake kimeleta pigo kubwa sana kwetu kama Wakatoliki, hasa wa jimbo kwa Dar es Salaam ambao tulimfahamu na tulikuwa naye kazi kwa karibu zaidi. Nikiwa kama mjumbe wa halmashauri ya lei wa jimbo kuu la Dar es Salaam, sisi tulijisikia raha kuwa naye, na mara zote tukimwona ni baba ambaye alikuwa anatupa maelekezo mazuri, alikuwa anatuasa kusali. Kwa kweli kwa ujumla tulifurahi sana kuwa naye karibu. Na nakumbuka hata tulipoenda pale Pugu kuona kaburi lake, unaliona kaburi la Mwadhama Kardinali, afu unamuona yeye akiwa hai. Kuna kitu tunajifunza, kumbe maisha hapa duniani ni ya muda mfupi.
Kifo kiko pale pale, kila mmoja atakufa. Kwa hiyo baba alitufundisha kujiandaa kabla ya kifo. Kupitia kaburi lake tumejifunza mengi. Kumbe inabidi tujiandae kama Wakristo kabla ya kufa. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunakushukuru sana mpendwa wetu, na tuzidi kuomboleza kwa pamoja, kwa sababu hili ni pigo letu sote kwa pamoja. Nikutakie mchana mwema.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante.
Kwa jina naitwa Clotilda Mpemba, ni mkazi wa Kimara. Kardinali Pengo namfahamu kutokana na umahiri wake. Alikuwa ni baba mwema mwenye upendo na akisimamia kitu chake lazima akitekeleze. Alikuwa ni baba mwenye maono. Kwa kweli tumepoteza, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake, na kikubwa tunamwombea pumziko la milele huko mahali alikotangulia, aendelee na siku tuombea. Asante.
Na akishukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Wake wa kupanda na kukuza mbegu ya imani, ari ya utume na umisionari ndani ya Jimbo Kuu la Dar es